Usemi wa Kiswahili unasema afya ni mtaji, lakini zama za sasa afya imekuwa ikiunganishwa kwa karibu na urembo. Watu wengi hususan wanawake wanajali si tu afya ya ndani bali pia mwonekano wa nje ya ngozi, nywele na mwanga wa uso. Hapa ndipo virutubisho vinapochukua nafasi kubwa katika maisha ya kila siku ya Mtanzania. Chakula cha kawaida kama mboga za majani, matunda, samaki na nafaka ndizo chanzo kikuu cha virutubisho vinavyohitajika mwilini. Lakini kwa kasi ya maisha, mara nyingi tunakosa muda au nafasi ya kula vyakula hivi kwa uwiano unaofaa. Wengi hukimbilia kwenye virutubisho vya vidonge ama mafuta vinavyopatikana madukani. Kwa mfano, vitamin A imekuwa maarufu sana katika ulimwengu wa urembo na inajulikana kusaidia ngozi kupona kwa haraka, kupunguza mikunjo na kulinda macho dhidi ya madhara. Vitamin C inayopatikana kwa wingi kwenye machungwa, ndimu na mapera ni mlinzi mkuu wa ngozi dhidi ya kuzeeka mapema na inasaidia pia kuongeza kung'aa kwa mwili na kufanya ngozi ing'ae kwa asili bila kuhitaji vipodozi vya gharama. Kwa upande mwingine, vitamin D mara nyingi hujulikana kama vitamin ya jua na huchangia uimara wa mifupa na meno. Katika ulimwengu wa sasa, kuna mafuta maalum ya ngozi yaliyochanganywa na vitamin hizi na mafuta ya vitamin A, C na D yakielezwa kulinda ngozi, kupunguza makovu na kuboresha muonekano wa uso. Swali kubwa ni hili: je, tunahitaji kutumia virutubisho vya dukani kama mafuta na vidonge au tunaweza kupata matokeo bora kupitia lishe asilia? Kutana na Walbert Mgeni, mtaalamu wa lishe kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala, na hapa nakwenda kutufafanulia yaliyothibitishwa juu ya kujua virutubisho muhimu.
Kuna vitamini ambazo tunasema ili ziweze kufanya kazi kwenye mwili huwa zinahitaji mafuta. Sasa kati ya hizo ambazo tumezitaja hapo ni hizo. Kwa mfano vitamini ambazo huwa zinahitaji mafuta ili ziweze kufanya kazi mwilini ni pamoja na hiyo vitamini A, lakini kuna vitamini D, kuna vitamini E na vitamini K. Lakini vile vile vitamini A inasaidia sana katika kufanya ngozi iwe vizuri, lakini vitamini A vile vile ni nzuri sana, tunasema inasaidia sana katika swala zima la kinga. Kwa hiyo kama mtu au watoto tunataka wasiumweumwe mara kwa mara, huwa tunashauri watumie ndio maana kuna matoni, kampeni ile ya matoni ya vitamini A, lakini hata vyakula ambavyo vina vitamini A kwa wingi huwa vinasaidia kwa hilo kwenye ngozi, lakini na vile vile kuboresha swala zima la kinga. Kiutaalamu tunasema kwamba kula vyakula ni vizuri zaidi kuliko kutumia hivi tunasema kwamba kwa sababu kuna virutubishi na virutubisho. Sasa virutubishi vinapatikana kwenye chakula. Kwa hiyo kula chakula ni vizuri zaidi, utapata hizo vitamini kama nilivyosema, na zitakusaidia kufanya kazi vizuri kuliko kutumia hivi vitu tunasema vitu bandia au artificial. Kwa hiyo tutumie vyakula ili tuweze kupata hizo vitamini nilizosema, na ili tuweze kupata manufaa ya halisi yanayotokana na hivyo vitamini zinazopatikana kwenye vyakula kuliko hizi sijui kutumia vitu bandia. Kwa hiyo ushauri wangu tutumie vyakula zaidi kuliko kutumia vitu bandia ambavyo sijui vingine unakuta mtu anapaka sijui vingine kuna hizi tunasema virutubishi ambavyo vinatokana na kemikali ambavyo vimetengenezwa. Sasa hivyo tunaita virutubisho. Kwa hiyo hivyo sio vizuri, tutumie vyakula ili tuweze kupata hizo vitamini na madini ambayo yanahitajika mwilini.
Lakini je, walijua kwamba kula karoti, matunda yenye rangi ya machungwa au hata kutumia parachichi kwenye maski asili kunaweza kutoa matokeo sawa bila gharama kubwa? Kula chakula chenye virutubisho vya asili mara nyingi ni suluhisho la kudumu. Kwa maneno mengine, si vibaya kutumia mafuta yenye vitamin au vidonge vinavyopatikana sokoni, lakini hakikisha msingi wa afya na urembo wako unatokana na lishe bora kutoka katika makundi makuu sita ya vyakula kama matunda, mboga, nafaka, samaki na mbegu, na hapo ndipo utaona matokeo ya kudumu yasiyo na madhara ya pembeni.